This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Mtindwa stage next to the, oh, guy huko kwa location Nairobi Umoja One Market Mtindwa next to Dream Supermarket. Wow. Who say we are not obeying the law? People are obeying the law cause kama wange obey the law hawangekubali hizo nyumba zibomolewe. Get that point. Ah, that's sad pia. Hapa ni kwa mbao next to Korogocho Market. Pia huko Korogocho, Silent ukiandika hapa tena nitakublock. Silent Ann, ukiandika hiyo kitu tena hapa nitakublock. Don't build those skirts on roadsides order. Block. Confirm. Huku ni kwa mbao. Huku ni kwa mbao. Unaona sewer line ilikuwa huko. Hebu acha nikuonyeshe sewer line. Unaona huko kwenye kumejengwa hizo nyumba? Hmm? Huko ndio Uhuru alitoanga watu wakati wa COVID-19, wakati wa kulikuanga na lockdown, akatoa watu kukinyesha huko, wakabomolewa nyumba. Saa hizi hiyo ndio ilikuwa sewer line. Sasa watu wamenunua tena wameanza kujenga. So unaona kuna ujengwa. So hiyo ikatupiliwa, sio sewer line. So wakakuja sasa hii side wanataka kuaffect hii soko. Hii ndio market ya Korogocho, unaiona ni kubwa, imeteremka, imepanda huko juu. So tena wamekuja, hii ni side ya kwa mbao. Hii mto ndio inatutenganisha na Korogocho. So unaona hii mto ndio hiyo mto hiyo. Hiyo mto ndio inatutenganisha na Korogocho. Ukikuja hii side hapa, kutoka hapo kwa mto kukuja hapa, hawa watu wameketi hapa, kuna njia hapo, ndio ilikuwa 30 meters. Watu wa invest ule timo, watu wa invest manyumbani kwao, imagine, cause hii inaweza kupea pressure. Ruto wala haezi tuacha bure akienda Sugoi. No worries. Hata Moi alikuwa, Kibaki alikuwa, they are na, hawako penye watu tunaweza wapata sahi. They have gone. Unaona? Sijui atatuachia legacy gani. Sasa si unaona? Sasa kutoka hapa penye nimekwambia ni 30 meters kukuja kutoka hapa kukuja hizi plot unaona ziko na mabati juu, huku chini ni mawe. Hizo plot zilikuwa zimetoka hapa mwanzo mpaka huku mwisho. Unaona? Zimeenda mpaka hapo hapo mwisho. Unaona? So niambie aje atakuja aje abomoe hapo kwa gate na nyumba kadhaa aache. Alafu hapo nyuma ukiangalia kulikuwa na building hapo, unaona hao vijana na hiyo building ikaangushwa yote. So mi siongei na emotion kwa sababu I'm not a owner of a plot. I'm just giving people awareness, kuwaambia watu wasiinvest. Unanielewa? Watu wasikuje kuinvest Nairobi, enda ujenge.